Kutiana adabu, unajua mtu akikufanyia jeuri kidogo muoneshe kuwa na wewe unao jeuri. Sio mbaya HARMONIZE alivyofanya, na wengine watajirekebisha pia. Unajua kumchezea mtu sio kitu kizuri. Kila siku unamchafua, unamchafua, unamchafua kila siku, mwisho wake anachoka. Ukiona mtu hasemi, ndio ile unaambiwa ukiona kuku kainama ujue anatunga sheria. Kwa hiyo sio kila siku unamkandamiza mtu, unamkandamiza. Mtu msifie pia kwa mazuri yake. Tuseme HARMONIZE hana mazuri matupu, ana mabaya matupu.
Anayo. Anayo mazuri.
Hana mazuri yake aliyoyafanya, ana mabaya matupu tuseme. Haiwezekani. Kwa hiyo sio kila siku nyie mtamkaa mumchafue mumchafue, haiwezekani.
Anachoka.
Anachoka, yeye binadamu, ana moyo wa nyama, sio jiwe. Kwa hiyo akachoka mpaka ukiona kafikia hivyo. HARMONIZE baba, nakupongeza sana
Kupatia watu adabu.
sana, na mwingine akija tia adabu vile vile, eka vizuri tu, heshima. Mtu unataka heshima yako iwe pale pale, sio mambo tena ya kukashifiana kila siku, watu wanachoka bwana.
Lakini kile kipigo cha Baba Levo kachaniwa chini, madamu ametoka. Dr. Magari anasema kama angekuwepo naye angemwongezea mitama ili akome kwa zungumza watu vibaya.
Mi siwezi kusema ndo hata na mimi ningekuwepo ningechangia, lakini mdomo wangu tu ndo umesema hapa.
Anasema tu kwamba Dr. Magari alisema kwamba ile adabu ambayo amepewa Baba Levo haitoshi, kiasi kwamba angekuwepo mwenyewe pia angetia mikwara, angempiga mitama mini. Ni sawa Baba Levo anili Dr. Magari pia kukazia kwamba Baba Levo amezidi.
Kusema kweli, ikizidi huitwa mno. Watu wanasema ukizidi huitwa mno. Unajua sasa hivi kwenye mitandao tumekuwa watu hatupeani vitu vizuri, tunakaraha kukirahishana, yani hivyo. Imekuwa ukiweka kitu we utatukanwa, utasemwa vibaya. Wale wanaotukana hawajui kuwa wale wenzao nao wanaumia, wana mioyo inauma. Kwa hiyo alichokipata ni stahiki yake. Stahiki yake kabisa.
Ile dozi inamfaa.
Tena dozi kubwa sasa. Wengine watajirekebisha. Kwa HARMONIZE alichokifanya, mwanangu nakupongeza sana Konde Boy jeshi. We jeshi na kuaminia kabisa, mia filmia.
Ampa mtu adabu.
Sawa sawa, respect.
Okay.
Muhimu.
Sawa sawa.
Muhimu.
Mama, hapo hapo watu wanasema pia bado Mwijaku na inabidi atiwe adabu sasa.
Na huyo naye ana siku yake. Ana siku yake, kila mmoja ana siku yake bwana, itafika.
Za mwizi 40.
Za mwizi 60 hasa na ikifika itakuwa 60.
Sasa hivi ni 60.
Wajua unapomzungumzia mtu sana inauma, inauma sana. Tuwe na adabu siku nyingine. Hata mimi naona siku hizi nakataa kuzungumzia watu fulani sana, kwa sababu hata wao ni binadamu pia inauma. Unao binadamu, ukiwa kila siku unamzungumzia mtu mmoja huyo huyo kafanya hivi kafanya hivi, ni binadamu anachoka, anakuona sasa unajenga uadui naye. Kwa hiyo hapana, mi mwenyewe wote niliowakosea nasema wanisamehe tu. Unajua unavyoulizwa, nyinyi mnaleta content, nyinyi ndio wachonganishi nyinyi hapo.
Waandishi wa habari hao.
Nyinyi waandishi wa habari ndio wachonganishi, mnakuja na maneno yenu madogo madogo. Sasa mtu akisema inaonekana anasema vibaya, hasa kama mimi najulikana anasema, mtu utakuta yule bibi anaropoka tu. Sio naropoka, nasema kile nilichoulizwa ndio ninachokisemea. Kwa hiyo kwa hilo hapo sawa. Za mwizi zimefika 40 na 60 pia zitafika. Kwa hiyo na mwingine pia itaendelea.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya machache mama yangu. Sasa hivi kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ramadhani inakaribia. Kila mtu sasa hivi anapost bado siku 30, bado siku ngapi, lakini ikifika wakati wa kufunga hawachelewi kuumwa na vidonda vya tumbo na nini.
Hatari.
Una take ipi kwa masista dua ambao sasa hivi wanaposti bado siku kadhaa, sasa hivi Shaabani bado nini, lakini ikifika Ramadhani wanaumwa vidonda vya tumbo? Unawaambia nini hawa watu?
Kwanza sio wanaposti tu, washanunua mabaibui, nguo za kusalia, washatayarisha mataa ndani ya nyumba yao, washafanya vitu vyote sasa hivi. Lakini ikikaribia ile baada ya siku mbili tatu, mtu unamuona taabani anaumwa. Hawana imani, wengi hawana imani ya dini. Niseme ukweli tu. Ukiwa na imani thabiti, kwanza unaanza kufunga toka kabla ya Ramadhani. Unaanza kufunga, unajionesha kuwa wewe una imani. Lakini asokuwa na imani ndio kama huyo unakuta anasema anahitaji Ramadhani. Ikifika Ramadhani matendo yake huwa machafu, ya Ramadhani huwa ni machafu zaidi kuliko hata mwezi wa kawaida. Na niseme kuwa jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Sio Ramadhani tu, tumuogope miezi yote.
Yote tumuogope. Lakini huu wa Ramadhani ameutaja ni mwezi wa pekee, ni mwezi wa kwake. Kwa hiyo tuuogope zaidi na zaidi na zaidi. Unapotenda mema kwenye Ramadhani, Mwenyezi Mungu anakupa kheri nyingi zaidi. Makosa yako ya mwaka mzima unasamehewa. We unataka ofa gani tena zaidi ya hiyo? Unapewa ofa za bure bure kwa Mwenyezi Mungu kweli. Unaomba wewe, unajiombea watoto wako, unaomba vizazi vyako, unaombea wazazi wako ambao waliotangulia mbele ya haki. Tumuogope Mwenyezi Mungu, hasa hawa mabinti wadogo. Ndio maana unakuta wanakufa vifo vya ajabu sana. Unakuta binti kakaa tu, kasimama ameanguka kafa. Au ndio ile anacheza anacheza kaanguka kafa. Kwa sababu gani? Huwa hakuna imani ya kweli. Na hawa wavaa mabaibui na majuba hawa. Unaona watu wengi wanavaa mabaibui na majuba, lakini asilimia kubwa wengi wao hawana imani ya kweli. Wana imani ya kuvaa ile nguo kama stara, pengine wana alama zao wanazificha. Na wengine wanavaa yale majuba kwa kuficha vitu vyao. Kwa hiyo tusifanye namna hiyo, tubadilike, tuwe waja wema, tupendane, tuhurumiane. Sasa hivi unajua dunia imekwenda mbali sana. Watu wanauana, yani kila siku unasikia huyu katekwa, huyu kafanywa hivi, huyu kaming'inywa, huyu kauliwa, huyu kachomwa kisu. Jamani, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tukirudi kule kule kwa Mwenyezi Mungu kwenye imani ya kweli, hatufanyiani vitu vibaya wala hatutendani ubaya.
Sawa. Tumalize na hili hapa la mwisho. Tutegemee nini kutoka kwako? Last time tulifanya interview, kama unafikiri ilitembea kweli kwamba watu wapewe haki yao katika ndoa. Nahisi hakuna sehemu ambao wanaume watakushukuru sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kwenye ile point. Tutegemee kuna darasa lote ambalo watu watalipata mwezi wa Ramadhani.
Kusema kweli, nirudie tena, kama nilikuwa nikisema hivyo na ninarudia tena, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mume haki yake umpe, usimnyime hata robo. Tena ukazia sa umpe kuanzia futari. Ukianza futari tu unampa haki yake, ukienda daku, ukienda kule kwenye kusali tarawih, ukimaliza tena karibu na alfajiri unampa haki yake, kwa sababu anapata kufanya ibada vizuri. Hakuna kitu kizuri kama mwanamme mwezi wa Ramadhani kumtoa uji. Yaani ukishamtoa uji wote anakuwa mwepesi, siku ya pili anafanya ibada vizuri sana. Nyie watoto wangu wazuri, wengi mnawanyima waume zenu. Unajua kwa sababu gani? Wanapika sana. Nakuta mtu anapika futari 10, 15 kwa siku. Na nyinyi wa baba nyinyi wenyewe mnaalika watu wengi kila siku, leo umemleta huyu, kesho umemleta yule, kesho kutwa yule. Kwa hiyo inafanya wake zenu wanachoka, hawawapi tendo la ndoa vizuri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inatakiwa mwanamke umpe mumeo, usimbanie mtoto wangu mzuri, utapata dhambi. Hey, shauri yako.
Sawa mama, maybe kuna watu ambao wanahitaji vitu vyako, shanga nini, maana hujavizungumzia muda mrefu, bado vipo na vinapatikana?
Kwa kweli nina bidhaa zaidi ya shanga na kitu ambacho kinaleta joto kwa mwanamke, kinaondoa uchafu, kinaondoa UTI, mwanamke unakuwa hot, unapata hisia. Hicho kitu bwana, kama ceramic fulani, kama kifimbo fulani, bidhaa yangu mpya nauza kwa wale wanawake wenye matatizo ya uke. Mimi Mama Love ni dokta wenu kwa kweli, niseme ule ukweli tu, mje kwangu mjitibie na matatizo yenu. Kama mwenye uke mpana, Mama Love Kungwi inarudisha uliokuwa huna sildi, Mama Love Kungwi inairudisha. Yaani mimi Mama Love nimekamilika kwa mambo ya tendo la ndoa tu, kwa bidhaa hizo kwangu zipo kamili kamili. Mimi mtu ukinitaka unanipata kwenye peji yangu naitwa mama_love_kungwi. Lakini pia namba yangu ya simu kwa ajili ya bidhaa 0713999993. Lakini nitoe angalizo. Kuna watu bwana, nikitoa namba yangu ya simu wanadhani mimi labda malaya fulani. Jamani, watoto wangu wazuri, kuwe nina heshima na adabu watoto wangu wazuri. Mimi nauza bidhaa za wanawake, siuzi za wanaume, za wanawake tu, wakastareheshe waume zao, wapate burudani. Wewe kama unataka kumnunulia mkeo, unanipigia Mama Love Kungwi, mke wangu ana tatizo hili na hili, naomba bidhaa yako. Lakini sio mambo mimi unasemaje? Tutaonana saa ngapi? Nakuwa sikuelewi mtoto wangu mzuri, Mungu atakusaidia. Yaani niseme hivyo, Mungu atakusaidia.